Mechi yetu kwa mujibu wa maelekezo ya CAF itachezeshwa kwa kutumia VAR, kwa maana ya Video Assistant Referee. Mechi zote za hatua ya robo fainali zitatumia VAR na tayari mipango na maandalizi yote kwa ajili ya teknolojia hiyo kutumika imeshafanyika, na waamuzi kwa ajili ya kusimamia VAR wanatarajiwa kuwasili hiyo kesho. Muda si mrefu nitawapa majina yao. Wapinzani wetu Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca wanataraji kuwasili kesho majira ya saa 5 asubuhi, na watawasili hapa Tanzania wakiwa na msafara wa watu 50 wakiwa kwenye ndege yao maalum ya kukodi. Kwa hiyo kwa wale ambao wangependa kwenda kuwapokea kama ulivyo utamaduni wetu bora wa Kitanzania wa kuwalaki wachezaji, saa 5 asubuhi watakuwa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 3.
Leo.
Tulia.
Waamuzi wa mchezo wetu wanataraji kuwasili kesho na waamuzi wanatoka katika mataifa mbalimbali. Safari hii ni tofauti kidogo, tumezoea waamuzi pea tatu wanatoka sehemu moja, lakini waamuzi hawa wa safari hii kila mmoja anatoka katika nchi yake. Mwamuzi wa kati anatoka Senegal, anaitwa Noah Bangura, ndo atakuwa center referee akisaidiwa na Ado Herman Desire, huyu ni mwamuzi kutoka Ivory Coast. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni Makwete Ndiaye, naye vile vile anatoka Senegal. Match commissioner wa mchezo wetu anaitwa Mike Leti, anatoka Uganda, na GC wa mchezo huo kwa maana General Coordinator anatoka Afrika Kusini, anaitwa Joshua Robert Kinib. Waamuzi hawa wote wanawasili kesho. Lakini waamuzi wa VAR ni Mahmoud Ashur ambaye anatoka Misri, naye vile vile anataraji kuwasili kesho, pamoja na Jibril Kamara kutoka Senegal, naye vile vile anawasili kesho. Huyu atakuwa ni mwamuzi msaidizi wa VAR.